Mdahalo kuhusu uhalali wa masharti ya kuandaa mikutano ya hadhara yaliyotangazwa na Baraza la Usalama wa Kitaifa ukishika kasi, mwandani wa Naibu Rais William Ruto bado anakosoa masharti hayo. Wabunge katika mrengo huu wakidai kwamba idara ya polisi haina mamlaka kisheria kuwapa kibali kuandaa mikutano ya kisiasa.
They deny people permission to assemble. Bwana IG, be informed you have no powers under the law to approve or deny anybody to meet anywhere. The Constitution gives us the right to assemble and associate with anyone we want to associate with. Therefore, if your problem is us associating and assembling where the deputy president is, we will assemble. And we will respect the rule of law. But any law that is unconstitutional, we are obligated as citizens to exercise civil disobedience against that law.
That issue that police have allowed is just, it's a laughable. It is nowhere, it's not backed in by any law, and that advisory from the non-existent National Advisory Council or something that they call themselves, that was addressed by the head of civil service, is also not backed in law. It is not recognized anywhere in the Constitution of Kenya. So those are just deep state trying to play politics with the minds of Kenyans.
Idara ya polisi inadaiwa kuruhusu mikutano ya Ruto katika eneo la Nyamira na mikutano iliyosambaratishwa wiki jana. Tayari chama cha mawakili nchini LSK kimewasilisha kesi mahakamani kupinga masharti hayo yaliyotolewa wiki jana.
Kindly do not take us back to the dark days. I have read books about Idi Amin Dada. I have read books about Mobutu Sese Seko, about Hitler and all other dictators. Hakuna wa hao wote ambaye aliambia polisi arushe tear gas katika kanisa. Kwa hivyo lazima watubu na wapatie watu wa Kenya apology kwa ile maneno wameendelea kufanya kuanzia Kenol na kwingineko. Kenyans people are peaceful. Vile tuko hapa, hakuna Mkenya wa kawaida anaweza jiambia pale nyuma arushie mwingine jiwe. Lazima akuwe amelipwa na anajua serikali inamlinda afanye hiyo maovu.
Kwa sheria ya kuzuia mikutano iwekwe sheria kwa kila mtu. Tuliona wanakataza mkutano ya Ruto, Raila anaendelea, si mliona? Mudavadi anaendelea, si mliona? Gideon Moi anaendelea, si mliona? Kwani hii ni sheria gani ya mtu mmoja? Na huyo huyo deputy president wanadharau, huyo ndio Mungu atakuja kuwekelea mafuta akiwa pamoja na hiyo wananchi.
We will continue holding meetings, we will continue notifying the police, but they don't necessarily have to write those letters. Let them stop playing with the minds of Kenyans. They know those letters are illegal, they are not backed by law. So let them stop saying now they have allowed us to hold meetings. That is not anywhere by law. The Constitution allows for freedom of expression, freedom of association, and freedom of worship. That is enshrined in the Constitution. So nowhere should I seek permission from a police officer to go to any church, to go to any harambee. All I need to do is notify them and attend the function.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewaonya polisi dhidi ya kutumika kisiasa, akisema hali hiyo itaibua mgawanyiko nchini. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.